Tunaishi katika zama za fitna, alfitanu almudlahimma, ambazo Muislamu anatakiwa kuwa makini sana. Rawa Sajistani wa huwa Abu Daud fi sunanihi min hadithi Irbad, kasimulia Abu Daud katika sunani yake kutokamana na hadithi ya Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu, nasema wa'adhana Rasulullah, alitupa mawaidha Mtume alayhi salatu wassalam, mau'idhatan baligha, mawaidha mazuri mno. Wa kaifa la, na kwa nini yasiwe mazuri? Wal mau'idhatu min ablaghi nnas, na mawaidha yanatoka katika mtu fasaha mno, mfikishaji hodari alayhi salatu wassalam. Afsahu man nataqa bid-dad alayhi salatu wassalam, wajilat minha alqulub, mawaidha yalisisimua nyoyo zetu. Hadhihi shimatu salafi rahimahumullahu ta'ala. Wajilat minha alqulub, nyoyo zetu zilisisimka. Wa kaifa la, na kwa nini nyoyo zao zisisimke na wao ni wafuasi wa Mtume alayhi salatu wassalam? Qala alayhi salatu wassalam yawman li ashabi law kuntum ta'lamuna ma a'lamu la dhahaktum qalila wa la bakaytum kathira. Faghattu wujuhahum radiyallahu anhum wa alayhim alhanin, au kama qala alayhi salatu wassalam. Siku moja Mtume amewaambia masahaba, lau kuntum ta'lamuna ma a'lamu, lau mngelikuwa mnajua ninayojua mimi Muhammad, la dhahaktum qalila, mngecheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mngelia sana. Faghatu wujuhahum radiyallahu anhum, masahaba wote wakafunika sura zao. Wa alaihim alhanin, na kinachosikika ni kilio, ni sauti za kulia. Inda salafi salih, kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao wanapotajwa Allah nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi wanaposomewa aya za Allah, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanategemea. Mtume alipowaambia lao mngelikuwa mnajua mnayejua mimi Muhammad, la dhahaktum qalila, mngecheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mngelia sana. Masahaba waliposikia maneno haya kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, faghattu wujuhahum, sura zao walizifunika, sura zilifunikwa. Liannahum yakhafuna Allah azza wa jalla, kwa sababu wao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alayhim alhanin, msikiti mzima unasikika vilio. Ma safaqa alqaum wala ma safaqa alqaum la wala hum rakasu wama lahum fi alghanai warraqs min arbi wa innama alqaum baina alkhawfi walwajal ma baina bakin wa wahin wa muntakhabu wa fi ad-dayaji sujudun lahum la hujua lahum salat bihim dumu'ahum khawfan min al-ghadabi Fahadhihi shimatu alqaumi alladhina madaw والرقص من شيم الأقراب والدبب إن ينقر الطار أضحوا يرقصون له شبه البغال على الأقدام والركب. انتهى كلامه رحمه الله تعالى إسماعيل بن المقري اليمني الشافعي عليه رحمة الله. هؤلاء الصحابة ما صدق القوم, si watu ambao walikuwa wanafanya ibada za kupiga makofi, la wala hum rakasu, na si watu wa kufanya ibada za kunengua viuno na mabega. Wa innama alqaumu baina alkhawfi walwajal, ni watu waliishi katika hofu, katika wasiwasi. Ma baina bakin, ni watu waliishi katika vilio, wawahin, na huzuni. Ma baina bakin wa wahin wa muntakhabu, ni watu wameishi katika vilio, ni watu wameishi katika huzuni. Wa fi dayaji, na kipindi cha usiku, sujudun la hujua lahum, wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, wanalala muda mchache. Kanu qalilan min al-layl ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, ni watu walikuwa usiku wanalala kidogo na wanasali muda mrefu. Wa fi dayaji, na kipindi cha usiku, sujudun lahum la hujua lahum, ni watu wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, hawaoni wakijishughulisha sana na usingizi. Ma baina bakin wa wahin wa muntakhabu, fahadhihi shimatu alqaumi alladhina madaw, hii ndiyo tabia ya wema waliotangulia. Albukaa min khashyati llah azza wa jal, atadarru ila Allah azza wa jal, vilio na huzuni ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi shimatu salafi alayhim rahmatullah, hii ndiyo tabia ya masahaba, hii ndiyo tabia ya salafu saleh. Waraqsu min shiyam alaqrabi wadubabi, na unenguaji wa mabega na viuno ni katika tabia za madubu na mangedere na manyani. In yunqara taru adhu yarkusuna lahu, dubu na ngedere na nyani wakipigiwa ngoma wananyanyuka kucheza. Shibhu albighal ala alaqdami warukabi, wanafanana na nyumbu katika kutikisa mapaja na miguu. Hadhihi ibadatu sufia, arraqsu ibadatu sufia, unenguaji wa mabega na viuno ni ibada za masufi. Waman naha nahwahum, na wale watakaopita mapito yao. Wa amma salafi rahimahumullahu ta'ala fasujud walkhudu lillahi azza wa jal bilbukaa watadarru ila Allah azza wa jal. Ama salafu saleh kazi yao ni ibada za masikitiko na majonzi na vilio na huzuni ya siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukhwata alkiram, fama shimatuka ayuha almaghrur, wewe tabia yako ni ipi? Tabia yako ni kutazama mechi, ndiyo tabia yako? Tabia yako ni ipi? Tabia yako ni kucheza drafti? Tabia yako ni kucheza dhumna? Tabia yako ni kucheza karata? Rajulun wahid jahil hamida Allah azza wa jal ala hawahu, mtu mmoja mjinga eti anamshukuru Allah kwa matamanio ya nafsi yake, nasema alhamdulillah, mechi zote za kombe la dunia nimeziona. Fakultu hadha ahmaqu min Juha, hadha arrajul lahu hamaqa wa ahmaqu min Juha. Almuminu la yafrahu ala hawa, muumini hawezi kufurahia matamanio ya nafsi yake. Almuminu yafrahu ala taa, muumini anafurahia taa, mutamassik bisunna bilaqidati sahiha, anafurahi kwa sunna aliyoshika, anafurahi kwa itikadi salama, anafurahi kwa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini ndio iko hivyo.
Anasema anamshukuru Mungu, mechi zote za kombe la dunia nimetazama. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbi. Almuminu yafrah inda inshiraha sadrihi ala taati llahi azza wa jalla, ala lislam wassunna. Muumini anafurahi wakati Allah kafungua kifua chake kuikubali Uislamu, kukubali taa. Hapo ndipo muumini anafurahi. Muumini hawezi kufurahia mechi wala hawezi kufurahia kwamba yeye ni mtu anashughulika na mambo ya mechi. Nahnu fi zamani alfitan, tuko kwenye zama za fitna, na fitna yenyewe kama khutba tunayokwenda nayo, dhuhuru albid'a, kudhihiri kwa bid'a. Wa kana an-nabiy alayhi salatu wassalam mimma khafa ala hadhihi al-umma, miongoni mwa mambo ambayo mtume ameuhofia umma wake, dhuhuru albid'a, ni kudhihiri kwa bid'a. Tafrahuna bilbid'a wa tamrahuna bimukhalafa as-sunnati an-nabii alayhi salatu wassalam. Mnafurahia bid'a, mnafurahia kwenda kinyume na hadyu nabii alayhi salatu wassalam. Ukhwata alkiram, hadhihi shimatu salafi alayhim rahmatullah. Hii ndiyo tabia ya masahaba, tabia ya kulia na kuhuzunika, tabia ya kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, tabia ya kushikamana na dini ya Allah, tabia ya kunusuru sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fi wala muhsi sanaa alayka ya rab kama athnayta ala nafsik jalla thana'uk wa 'azuma jahuk wala ilaha ghayruk. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu bila kusahau nafsi zenu kumcha Allah. Tumo ndani ya zama za fitna, na miongoni mwa hizo fitna dhuhuru albid'a, kudhihiri na kuwania bid'a, kwa sababu bid'a zinapodhihiri inakufa sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Masahaba waliposikia mawaidha mazuri wakamwambia alayhi salatu wassalam, kaannaha mauidhatun muwaddi'i, mawaidha haya mbona kama unatuaga, faausina, tunaomba utuhusie ya Rasulullah. Na hii ni tabia ya masahaba walipokuwa wakimsikia Mtume anazungumza mambo ambayo yamewaogopesha, walikuwa wanaomba kuhusiwa. Walipomwona Mtume karibu na kufa, walimuomba wahusie. Mtume akawaambia, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, shikamaneni na swala, shikamaneni na taa, shikamaneni na ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamwambia, ya Rasulullah, faausina, tusi. Isma hadhihi wasiya adhima min nabiyika Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume anawahusia usia ambao unatakiwa kuandikwa kwa maji ya dhahabu. Usikum bitaqwa Allah, usikum bitaqwa Allah wasami wa taa, wa in ta'ammara alaykum 'abd fa innahu man ya'shu minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Wa fi riwaya 'inda al-Imam an-Nasa'i rahimahullah wa kulla dalalatin fi an-nar. Sikiliza usia wa mtume wako baada ya masahaba kumuomba kwa mawaidha hayo uliyotoa, yawezekana yakawa ni ya mwisho. Tunaomba usia. Mtume akamwambia, usikum bitaqwa Allah, wasiyatu Allah azza wa jalla lilawwalin wal akhirin. Wa kana an-nabiy alayhi salatu wassalam idha ba'atha sariyan Awsa qaiduha bitaqwa Allahi azza wa jalla. Usia wa Allah subhanahu wa ta'ala, usia mwema, usia mzuri. Usikum bitaqwa Allah, na wahusia mumche Allah. Wama taqwa, ucha Mungu ni nini? An yaraka Allahu fima amaraka wala yaraka Allahu fima nahaka. Ucha Mungu Allah kuone unatekeleza yale aliyokuamrisha, na Allah sikuone ukifanya yale aliyokukataza. Wasiyatu Allahi azza wa jalla lilawwalina wal akhirin, usia wa Allah kwa wa mwanzo na wa mwisho. Walaqad kana alayhi salatu wassalam idha ba'atha sariyan, Mtume alikuwa anapoagiza kikosi kwenda vitani, awsa qaiduha bitaqwa Allahi azza wa jalla, alikuwa anamuhusia kamanda wa kikosi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio katika taqwa. Idha lam talbasu thiyaban min at-tuqa, idha al-mar lam yalbasu thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Fa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Idha al-mar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa, mtu pindi atovaa vazi la uchamungu, taqallaba uryana, ataonekana yuko uchi, walau kana kasia, hata kama amevaa. Wa khairu libasi almar'i, na vazi bora kwa mtu, taatu rabbihi, ni kumtii mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna khairi kwa yule anayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sio wa kwanza mtume anawapa wasami'u wa taa, kuweni wasikivu, kuweni watiifu. Wa in tamara alaykum abdu, hata kama mtawala wenu mtatawalishiwa mtumwa. Taatul umara, kuwatii viongozi katika yale yanayomridhisha Allah. Wa ama fi maasiyati llahi azza wa jalla, ama katika maasi, fala sama wala taa, inama taa fil ma'ruf. Ama katika machafu hakuna taa ya kuwatii viongozi, na mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Viongozi wanatiiwa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa bil ma'siyah. Kama hawajaamrisha maasi lazima watiiwe, lakini wakiamrisha maasi fala sama wala taa, kama qala alayhi salatu wassalam, hakuna kusikia wala kutii. Mtume akawatahadharisha na zama zinavyogeuka. Mtume akawaambia, fa innahu man ya'shu minkum, kwa hakika atakayeishi umri mrefu miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi, ataona ikhtilafu nyingi. Hawa wanasema maulidi yafaa, hawa wanasema sherehe za maulidi zafaa, hawa wanasema sherehe za maulidi ni bid'a, hawa wanasema hitima inafaa, sisi tunasema hitima ni bid'a. Hawa wanasema saba inafaa, sisi tunasema saba ni bid'a. Hawa wanasema 40 inafaa, sisi tunasema 40 ni bid'a. Fasayara ikhtilafan kathira, hawana ikhtilafu nyingi. Fama alhululatu ya Rasul Allah, ufumbuzi ni nini tukifika katika zama za shari na zama za fitna kama hizi tulizo nazo, za kuenea kwa bid'a mpaka ikaonekana ni dini ambayo watu wanajikurubisha nayo kwa Allah? Mtume akatoa ufumbuzi, mkiona fitna zinadhihiri na watu wanazua mambo kwenye dini, fa alaikum bisunnati, achaneni nao. Fa alaikum bisunnati, lazimianeni na sunna zangu, lazimianeni na mwenendo wangu. Katika hadithi hii kuna faida nyingi sana, miongoni mwazo ni luzumu sunna wa bitiat min albid'a, kulazimiana na sunna za Mtume fi zamani alfitan, katika zama za fitna, wa sunnati alkhulafai rashidin. Kiona mambo yameharibika, yamekuwa hovyo, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu watukufu waongofu. Addu alaiha bin nawajid, ng'ang'anieni sunna kwa magego, sio kwa meno ya mbele. Ng'ang'anieni sunna kwa magego, ukweli wa kuzing'ang'ania. Zishikeni sunna, hata kama ni kufa mmeng'ang'ania, zing'ang'anieni sunna mpaka kifo kiwakute. Msiache sunna, msizitupe, sababu kutupa sunna ni kuangamia. Mtume akawaambia, wa iyyakum wa muhdathati lumur, tahadharini na mambo yanayozuliwa na watu. Watu wanazua mengi kwenye dini, kuweni makini sana. Tahadharini na uzushi kwenye dini, tahadharini na mambo ambayo sijawafundisha. Mtume anawapa usia. Leo karne zaidi ya 20 toka karne ya 7 watu wanakufa na bid'a na sunna wanaiona, kisha wanadai wao wanampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Kama wewe unampenda Mtume, falitansuru sunna, tukuone unainusuru sunna kwa kuishika sunna, wadhabu alaiha, na kuitetea sunna amama ahlul bid'a, mbele ya watu wa bid'a. In kunta salafia falitansuru sunna, kiwa wewe unadai salafi, la budda an tansuru sunna, lazima sunna uinusuru, lazima sunna uitetee mbele ya watu wa bid'a, wajua kwamba wewe umeshika sunna na umeshika njia ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mwisho Mtume akawaambia, fa inna kulla muhdathatin bid'a, mambo yote yenye kuzuliwa ni upotevu, yote waloingiza kwenye dini ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na upotevu wote mwisho wake ni kuenda ndani ya moto. Ndugu zangu katika imani, nahnu fi zamani alfitani almudlahimma, fanasalu Allah azza wa jalla thabata ala sunna. Yanbaghi ala kulli muslim athabat ala minhaji nubuwa, kila mtu lazima ana thabati. Faida ya thabati utaiona karibu na kufa. Sasa hivi huwezi kuona faida ya thabati ala sunna, lakini wakati unakaribia kufa utaona faida na thamara ya kuwa na thabati katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. La tatarara, la tatarara, la takhudh yaminan wala shimala, istaqim ala minhaji nubuwa, nyooka katika njia ya Mtume, hata kama watu wote watakutenga. Wengine wanakuwa na wasiwasi sana. Alitengwa Mtume alayhi salatu wassalam fi shi'an 3 sanawat, Mtume ametengwa miaka 3 katika bonde, vikwazo, hata akalu waraqa shajar radiyallahu anhu, mpaka Mtume na familia yake wanakula majani ya miti. Eti wewe leo unacheza na sunna. Sunna imetoka mbali sana. Ukisoma historia ya sunna na haya watu wanaoyafanya wanacheza, hawajui historia ya sunna, kwamba sunna tumeitangaza katika sura gani. Sunna tumeitangaza katika sura ngumu, sio sura ya kawaida. Mpaka leo nashkuru Allah azza wa jalla, unasu mutamassikuna bisunna. Leo tunaona watu wameshika sunna na wanaendelea kuishika sunna. Sasa acha kuyumbayumba, nyoka, tangaza msimamo wako mbele ya familia yako, tangaza msimamo wako mbele ya jamii, utaishi kwa amani. Allahumma aiz al-islama wal muslimin, dhilla shirka wal mushrikin.